السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli وسدد lisani واهد قلبي bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalalu na kadhalika, baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ndio tumekutana hapa leo siku hii ya Alhamisi ambayo ni Ramadhani ya 16. Tuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kila jambo, hasa katika kuufunga huu mwezi wa Ramadhani na kufanya ibada mbalimbali. Katika darasa yetu hii ambayo ni darasa mwaka huu tumechukua jina la al-imanu bil ghaib. Tukiwa tuendelea na darasa yetu hii, jana tulizungumza kuhusu habari za al-Mahdi al-Muntazar, kwamba Mwenyezi Mungu hakukisimamisha kiyama mpaka kutakuja mtu ambaye jina lake ni Al-Mahdi, na tukamweleza huyu Al-Mahdi kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu alituwafikia jana kumwelezea. Leo twaingia katika kumzungumza Al-Masihu Dajjal, na ni kama tulivyosema jana, huyu Al-Mahdi bado hajakuja, lakini ni lazima tuamini ya kwamba atakuja, kwa sababu ni maneno tumeelezewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Al-Masihu Dajjal bado hajakuja, lakini pia ni lazima tuamini kwa sababu tumeelezewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndio kuamini ghaib. Huyu Dajjal atakuja baada ya Mahdi, katika hali ya kuwa ulimwengu una ufisadi na ulimwengu una dhulma, una ujeuri, una maonevu. Mwenyezi Mungu atamleta huyu Al-Mahdiyu ili kuja kuondosha zile dhulma na yale maonevu yanayoendelea katika ardhi, na kwa jambo hilo atafaulu, ataondosha yale maonevu yote, dhulma zote. Itakuwa katika ardhi hii ulioenea ni uadilifu, haki na usawa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafuatisha Huyu Dajjal baada ya Mahdi atakuja huyu Dajjal, na atakuja ikiwa Mahdi bado yuko, hajakufa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kutajwa jina la huyu mtu akatajwa Al-Masih, jina ambalo lafanana kidogo na jina la Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa pia tunamuita Al-Masih Isa ibn Maryam, kama Qur'ani ilivyomuita, innama al-Masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu. Nabii Allah Isa Mwenyezi Mungu amemuita Al-Masih, na huyu pia jina lake ni Masih. Je, ni kwamba huyu amepata jina zuri labda kama Nabii Isa, au ana ushirikiano gani mpaka kila mmoja lake likaanza na Al-Masih? Wanazuoni hueleza mambo mengi katika kutofautisha hizi Masih mbili. Nabii Allah Isa ni Al-Masih Isa ibn Maryam, na huyu naye ni Al-Masih Dajjal. Katika kutofautisha, wanazuoni katika jumla ya maneno wanaoyaeleza wanasema Masih imetokana na neno saha. Saha ni mtu aliyetembea sana, wakimaanisha kwamba Nabii Isa alayhi salam ameitwa Al-Masih kwa sababu alitembea sana katika ardhi Nabii Isa, na kwamba huyu ameitwa Al-Masih kwamba na yeye pia hii ardhi ataitembea sana, kama ambavyo tutataja huku mbele. Pia wanasema huyu miongoni mwa sababu za kuitwa Al-Masih ni kwa sababu musiha ainuhu al-yumna, yani jicho lake la upande wa kulia limefutwa, hana jicho upande wa kulia, ambapo neno hilo la Al-Masih pia labeba maana ya kufuta. Kwa hiyo akaitwa Masihu Dajjal kwamba jicho lake moja limefutwa, pamoja na tafsiri zingine zingine ambazo ulama wanazitaja. Lakini Masih ni mtu ambaye ametembea sana katika ardhi, na wote wawili yeye na Nabii Isa wameitembea ardhi sana. Mtume katika hadithi amemwelezea huyu Masihi Dajjal babake sifa zake, mamake ametaja sifa zake, na yeye mwenyewe pia Mtume ametaja sifa kadha wa kadha za kwamba mtu akikutana naye atamjua kwamba huyu ndiye Almasihu Ad-Dajjal, huyu mwenye kuitembea ardhi sana huyu. Katika hadithi Mtume asema, yamkuthu Abu Dajjal wa ummuhu 30 ama, babake Dajjal na mamake wataishi miaka 30, la yuladu lahuma waladun, hawajajaliwa mtoto. Kwa hiyo kumwelezea Dajjal, Mtume ameanza kuanzia baba na mama, watakaa miaka 30 hawajajaliwa mtoto hata mmoja. Thumma yuladu lahuma ghulamun a'war, Mtume asema baada ya miaka 30 Mwenyezi Mungu atawajalia watazaa mtoto ambaye ni chongo. Watu wanapozungumzia masala ya Masihi Dajjal ni chongo, kitu cha kwanza ambacho ukifikiria ana jicho hapa katikati, yani ana jicho moja, lakini hiyo sio hakika. Sio kuwa ana jicho moja la hapa, bali yote mawili, uso kama mwanadamu, lakini la upande wa kulia limefutwa, imma halioni au hakuna kitu, lakini si kwamba jicho ni moja halafu liko hapa katikati namna hii kama vile taa kwa mfano. Hapana, ni kwamba jicho la upande wa kulia ndilo ambalo litakuwa haliko, kama namna Ainuhu al-yamin, jicho lake la upande wa kulia limeondoshwa, hana. Kwa hiyo si kwamba ana jicho moja la katikati, ni moja la kushoto. Sasa Mtume asema baada ya miaka 30 watajaaliwa mtoto ambaye huyu mtoto ni kipofu. Adharu shay'in, Mtume asema huyu mtoto ndiyo kitu chenye madhara zaidi, yaani ana madhara kuliko unavyowahi kufikiria wewe. Wa aqalluhu manfaatan, na ndiyo kitu chenye manufaa machache zaidi. Yaani huyu Dajjal ni kiumbe ambacho kina madhara mengi kuliko nini? Kuliko manufaa. Ana madhara mengi sana ya kutudhuru sisi wanadamu wenzake. Mtume asema tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu, ama tanamu ainuhu wala yanamu qalbuhu, macho yake hulala lakini moyo haulali. Huyu Dajjal, yaani hata ukimwona amefunga lile jicho lake moja, si kwamba amepitiwa na usingizi, bado moyo wake wafikiria ni namna gani mimi nitaendelea kuangamiza na kuwapoteza watu. Tofauti na mimi na wewe, tukifunga macho kulala, hata moyo pia huo umelala, hauelewi kinachojiri wala haufahamu lolote. Yaani tukilala twalala wazima wazima. Hata mtu aweza kukuelezea asubuhi, jana umezungumza, nilikwambia hivi ukanijibu, na wewe ukaona kama ya kusingizia, haukumbuki kitu, na ni ukweli, ila ni kwamba macho yalikuwa yamelala na moyo nao pia ulikuwa umelala. Sisi tukilala hulala kila kitu, na ndio maana kukatakiwa mtu akipitiwa na usingizi aende akatawadha, illa nauma mumakkinin maq'adahu min al-ardh, huyo ndio asiende kutawadha. Lakini ukipitiwa na usingizi ukishtuka na umekaa mkao wote usiokuwa huu uliokaa mimi, yaani design nyingine yoyote si hii, basi wewe utakapopata fahamu ni uende ukachukue udhu, kwa sababu ya hadithi ya Mtume iliyosema al-ainani wika'u sahi fa idha namat al-ainani intalaqa al-wika'u ama istatlaqa al-wika'u, macho haya mawili ndiyo yanayohifadhi tupu. Haya macho mawili yakilala, tupu imehifadhiwa na nini? Waweza ukatoka na chochote na hata hujui. Kwa hiyo ni bora mtu aende akatawadha. Huyu moyo haulali. Basi Mtume baada ya kumtaja kwa mambo haya kwamba huyo Dajjali ni tongo, halafu ana madhara kuliko manufaa na moyo wake haulali hata kama macho yake yamelala. Mtume akasema kuwataja wazazi wake sifa zao, akasema abuhu tuwalu, babake ni mtu mrefu, atakayemzaa Dajjal, babake ni mtu mrefu. Dharbu lahmi, mwili wake una nyama kidogo, yani mwembamba. Atakuwa babake ni mtu mrefu alafu ni mwembamba. Kaanna anfahu minqarun, pua yake yule baba imenyooka ni ndefu kama kwamba ni mdomo wa mnyama, mdomo kama ni wa kurabu, kama ni wa kindege, ndio minqar. Kwa namna ule mdomo ule mnyama unapoketi, ndio pua ya babake ilivyo. Mtume asema wa ummuhu, na mamake sasa, tawilatu thadiyain, ni mwanamke mwenye matiti marefu. Wa hiya imra'atun firdakhiyya, ama katika riwaya nyingine imra'atun faraghaniya, ni mwanamke ambaye ni mnene. Kwa hiyo ametajwa yeye, baba na mama pia wametajwa. Mama atakuwa ni mwanamke mnene, halafu ana matiti marefu. Baba atakuwa ni mwanamume mwembamba mrefu na ana pua iliyonyooka sawasawa na mdomo wa kindege. Hizi sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja ni kwa sababu atakapomtokezea Muislamu, Muislamu amjue, asitatizike kujiuliza huyu ni nani, huyu ni nani, ajue kwamba huyu ni yule aliyeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwamba huyu ndiye Almasihu Dajjal. Lakini pia Mtume hakutosheka na maelezo haya kutueleza, bali katika hadithi ndefu ambayo tutaigawanya mara mbili. Leo tutaizungumza mara ya kwanza, darasa itakayofuatia tutaimalizia mara pili, kwa sababu katika hizi mara mbili yazungumzia vitu viwili mbalimbali. Katika hiyo hadithi ndefu Mtume sallallahu alayhi wasallama amemtaja huyu Almasihu Dajjal na akamtaja kwa sifa kadha wa kadha, sifa ambazo Muislamu hafai kusema mimi nilidangamanizika sikumjua. Kila Muislamu atamjua kwa sifa hizo. Katika hadithi Mtume amesema, ya ayuha nnas, enyi watu, innaha lam takun fitnatun ala wajhi al-ardi mundu dhara Allahu dhurriyata Adama a'zama min fitnati dajjal, hakujawahipo kutokea fitna kubwa sana mbaya sana katika hii ardhi kuanzia aumbwe baba yetu Adam mpaka kiyama kitakaposimama. Mtume asema hakujawahi kutokea fitna kama hii ya Dajjali, hakujawahi. Fitna yake ni kubwa, na ndio tukatakiwa kama tulivyozungumza darasa ya nyuma tulipokuwa tukizungumzia kaburi, tukatakiwa mtu kwenye swala ajilinde na yale mambo manne kama ilivyokuja kwa Mtume: adhabi alqabr, adhabi an-nar, fitnati al-mahya wal mamat, kisha mwisho ni fitnati al-masihi dajjal. Mtu ajilinde na fitna yake huyu bwana Dajjali huyu, kwa sababu hakujawahi kuwa na fitna kuanzia hii ardhi iumbwe, baba yetu Adamu aumbwe atie roho, hakujawahi kuwa na fitna ambayo ni mbaya na ni kubwa kama fitna ya huyu Masihi Dajjal. Mtume asema wa inna Allaha azza wa jalla, na Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka, lam yab'ath nabiyan illa hadhara ummatahu min ad-dajjal, Mwenyezi Mungu hakuwahi kuleta mtume ila huyo mtume alikuwa akiwatahadharisha watu wake na huyu bwana Dajjal. Kila mtume aliwahi kuambia watu wake, kila mtume atakuja mtu aitwa Dajjal, jilindeni naye. Sasa jiulize, mitume ni wangapi? Ikiwa hakuna mtume hata mmoja ila aliwaambia watu wake, wangapi mitume? Wakati Mwenyezi Mungu amemwambia mtume, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusuhum alayka, kuna mitume wetu tumekutajia na kuna mitume hatujakutajia. Waliotajwa ni laki na hawa ambao hawakutajwa itakuwa wangapi? Hakuna anayewajua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mtume aliwaambia ule umma aliyopelekwa kwao, aliwahadharisha kuhusu huyu ad-Dajjal. Mtume asema, yani na mimi nikifuata mwenendo huo huo kama ambavyo wenzangu walihadharisha na mimi nahadharisha. Mtume asema wa ana akhirul anbiya, na mimi ndiyo mtume wa mwisho. Kama wale walioambia watu wao atakuja, jilindeni, atakuja, hakuja. Ina maana wakati wa kuja ni hunu, kwa sababu mimi ndo wa mwisho, hakuna tena mtume mwingine baada yangu. Mtume asema wa antum akhirul umam, mimi ndio mtume wa mwisho na nyinyi ndio umma wa mwisho. Wa huwa kharijun fikum la mahalata, huu Dajjali atatoka kwenu, hakuna njia nyingine, hakuna budi atatokeza kwetu, kwa sababu Mtume Muhammad ndio wa mwisho na sisi ndio ummati wa mwisho. Kwa hiyo atatokeza kwetu, hakuna njia nyingine. Mtume asema basi, Mtume asema kwa mahaba yake kwetu, anasema Mtume, fa in yakhruj wa ana baina adhhurikum fa ana hajijun likulli muslim, akitoka huyu bwana na mimi niko hai, mimi naishi kwenye ardhi, basi mimi ndo nitakayewatetea, mimi Atakayemjibia kila Muislamu akiwa mtume yuko hai, lakini na mtume hayuko hai. Mtume asema wa in yakhruj min ba'di, na ikitokea amekufa, ametokea baada ya mimi kufa, fa kullun hajiju nafsihi wallahu khalifati ala kulli muslim. Mimi kama nimekufa, kila mmoja atajitolea hoja yeye, atajitetea mwenyewe, na Mwenyezi Mungu atamlinda kila Muislamu. Mwenyezi Mungu atamkalia nyuma kila Muislamu kwa ajili ya kumlinda na kumwokoa mtu ambaye kwamba alikuwa ni mkweli. Kwa hiyo hapa kuna faida ambazo kwanza tutazipata, kwamba kwanza Mtume amesema atatokeza zama hizi, hakuna budi, kwa sababu yeye ndio mtume wa mwisho na sisi ndio wa mwisho. Mtume ameongeza vile vile, lau atatoka mtume yuko yeye, mtume atupenda, kwa hiyo atatutetea. Lakini kama amekufa, kila mmoja atajitetea mwenyewe, na Masihi Dajjal hajatoka na mtume ashakufa. Maana yake ni kwamba kila mmoja atajitetea yeye mwenyewe. Lakini kwa wale waumini wa kisawasawa, Mtume asema Allahu khalifati ala kulli muslim, wale Waislamu wa kikweli Mwenyezi Mungu atawanusuru na atawaokoa wao. Wale ambao walikuwa matata matata, wale warongo warongo, basi Mwenyezi Mungu hatakuwa na wao, na bila shaka watafeli. Ambaye hayuko na Mungu yuko na shetani kawaida. Sasa kufikia hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akaanza kuzielezea sifa moja baada ya nyingine. Mtume asema huyu bwana, wa innahu yakhruju min khullatin baina ash-Shami wal Iraq, atatokea katika njia iliyoko baina ya Sham na Iraq. Al-khulla wanasema wanazuoni, ma baina albaladain, ni ile sehemu iliyoko baina ya hii miji miwili, Sham ambayo Sham ni Syria na Iraq. Atatokezea katika sehemu iliyoko kati ya hiyo miji miwili, ndio sehemu ambayo atatokea huyo Dajjal. Fayaithu yaminan wa shimala, atafanya ufisadi kuliani na kushotoni. Maana yake hakuna mahali ambapo hatokwenda, kila mahali huyu bwana atakwenda. Kwa hiyo tumemjua atakapotokea, atatokea katika hiyo khulla, yani baina ya Iraqi na Sham ndiko ambapo atatokezea. Akitokezea kuliani atafika, kushotoni atafika, na kila anapokwenda yafanya ufisadi. Mtume ili atuwekee maneno wazi akasema, aya ibadallahi ayuha nnas fathbutu, akitokezea kwenu kila mmoja awe na imani thabit, usibadilike, usimfuate. Ukimfuata ndio umepotea, usipomfuata ndio umeongoka. Kwa hiyo mkatae huyu bwana Dajjal. Na Mtume asema fa inni saasifuhu lakum sifatan lam yasifha iyyahu qabli nabi, nitamsifu sifa ambazo nitawaeleza maelezo ambayo hajawahi kuyaelezea maelezo hayo mtume yoyote kabla yangu. Yani maelezo nitakayowapa ya kuhusu Dajjal hayajawahi kuelezwa na mtume mwingine yoyote, mimi nitawaeleza maelezo yenyewe. Mtume asema ni haya, asikize vizuri. Innahu yabda'u fayaqul, huyu Dajjal anavyoanza, yuanza mwanzo, ataanza kwa kusema hivi hivi, ndivyo atakavyoanza kusema. Atasema ana nabii. Baadhi ya riwaya, kwanza atataka uongozi, atataka ufalme, akiupata kisha atasema ana nabii, mimi ni mtume. Sasa hichi kitu cha kwanza ataanza kudai mimi ni mtume. Na sisi Waislamu twajua kwamba wanaodanganyana wale wengine, wale ndio wana maprofeti tele. Ulala akitoka kaja, hakuna prophet ila ataka ana namba yake ya M-Pesa. Kila prophet ana pay bill. Ukishamsikiza mawaidha yake Unaweza ukatoa sadaka. Mtume ametufundisha hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Yeye ndiyo akhirul anbiyai wal mursalin. Huyu bwana, alama ya kwanza ya kumjua, ataanza kwa kudai kwamba yeye ni mtume. Mtume asema wala nabia ba'di, na mjue baada yangu hakuna mtume. Hii ni sifa ya pili katika sifa tunazozungumza za kumjua. Ya kwanza atatokeza huko baina Shami wal Iraq, sifa ya kwanza. Ya pili atasema kwamba mimi ni mtume na hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad. Mtume akaeleza sifa ya tatu, asema thumma yuthanni, akidai yeye ni mtume ataongeza, atakwenda jambo lingine, atasema ana rabbukum, jamaa, mimi si mtume tena, mimi ndio mola wenu. Atadai uungu sasa. Neno kama lile lilotumiwa na Firauna, alisema ana rabbukumul a'la, ile ile rabbukum, hupi atatumia hiyo hiyo, ana rabbukum. Hii sifa ya tatu, mimi ndio mola wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala tarawna rabbakum hatta tamutu, jueni kwamba hamumuoni Mungu mpaka mufe. Jamaa, ukianza kumsikia mtu asema ni Mungu na we hujafa, ni mrongo. Kuna sifa nyingi hapa. Akisema yeye ni mtume ni mrongo, kwa sababu baada ya Mtume Muhammad hakuna nini? Hakuna mtume. Akisema yeye ni Mungu ni mrongo, kwa sababu Mungu haonekani mpaka sisi tufe. Alikuwaje akaonekana ulimwenguni? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akaongeza sifa ya nne, akasema wa innahu a'war, na yeye huyu bwana ni tongo. Wa inna rabbakum laysa bi'awara, na Mola wenu ana sifa za ukamilifu, kwa hiyo hasifiki kwa sifa ya utongo. Mwenyezi Mungu sifa zake zote ni almuttasifu bisifati alkamal, anasifika kwa sifa za ukamilifu, ni almunazzahu an kulli naqs. Mwenyezi Mungu yuepushwa kila sifa unayoiona yampunguzia Mungu, waiepusha. Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo. Sifa za ukamilifu zote Mwenyezi Mungu anazo. Huyu kwamba ni tongo, hii ni sifa ya upungufu. Mwenyezi Mungu hana sifa za upungufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu sifa hii hana. Hizi ni alama tupewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni alama ya nne. Atadai ni mtume, atadai ni Mungu, atadai baada ya hapo kwamba yeye Mtume atuambia, na baada ya hapo mjue yeye ni tongo, ilhali Mola wetu ana sifa za ukamilifu. Mtume akaongeza sifa nyingine, alama nyingine ya kumjua ya tano, asema wa innahu maktubun baina ainaihi, kati ya haya macho mawili ambapo moja halipo, na ndio maana tukasema hana jicho moja hapa, ana yote mawili, lakini moja haliko ama halioni. Sasa baina ya haya macho mawili ambapo ni hapa katikati, maktubun, kumeandikwa kafirun, kafiri huyu. Hapa kumeandikwa kwa lugha ya Kiarabu kafiri. Hili neno la kafiri, Mtume asema yaqra'uhu kullu mu'minin katibin wa ghairi katibin, ataweza kulisoma neno hili kila Muislamu anayejua kuandika na asiyejua kuandika, ajuaye kusoma na asiyejua kusoma. Maadamu mtu ni Muislamu mwenye imani thabit, akimwangalia lile neno ataliona limeandikwa kafir na ataweza kulisoma, huyu mkafiri. Wale ambao si Waislamu na hawana imani thabit hawawezi kuliona, na hata wakiliona hawawezi kulisoma, na hata wakilisoma hawajui la maanisha kitu gani. Hizi sifa Mwenyezi Mungu atawapa watu taufiki wazigundue ili wasimwamini. Kufikia hapa katika sifa hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuelezea fitna zake. Huyu bwana fitna zake ni gani? Mtume akasema, ambapo itakuwa ni alama ya sita, wa inna min fitnatihi, katika fitna zake huyu, yani mitihani atakayopewa kuwapa mitihani watu wengine, Anna ma'ahu jannatan wa nara, ana pepo yake na ana moto wake. Ana pepo na ana moto, Mtume asema. Kisha Mtume akazifafanua, ana pepo vipi na ana moto vipi? Mtume akasema fanaruhu janna, moto wake ndio pepo, wa jannatuhu narun, na pepo yake ndio moto. Wewe ukiamua kumwamini kwa sababu amekuonyesha starehe, amekwambia ukiniamini mimi utaingia huku. Angalia, ukiangalia uona mastarehe, waona watu wako kwenye raha, ukaona nikimwamini mimi naingia kule peponi, ndio waingia motoni. Na ukimkataa, akakwambia ukinikataa utaingia huku motoni, ukaona moto, watu waadhibiwa hivi na vile, wengine wauliwa, jua kwamba hiyo ndio pepo. Ina maana mkatae. Katika jumla ya mitihani atakayokuwa nayo bwana, atakuwa ana pepo na moto, lakini ni opposite. Pepo ndiyo moto na moto ndiyo pepo. Kwa hiyo wewe mpinge ili akuingize kwenye huo moto wake ambao ndio pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kufikia hapa akatupa wasia sisi ummati wake, lao mtu atakutana naye huyu Mtume wasia wake akasema, famanibtulia binarihi, yoyote ambaye atapewa mtihani na moto wake, yani mtu amemkataa akamwambia wewe ni mrongo, sikuamini. Dajjali akamwambia nakutia motoni. Yoyote atakayetiwa katika ule moto wake, Mtume wampa nasaha, wampa wasia. Mtume asema falyastaghith billah, jambo la kwanza muombe Mwenyezi Mungu akuokoe, hilo jambo la kwanza. Baada ya hapo, waliyaqra fawatihal kahfi, na asome mwanzo mwanzo wa suratil Kahfi. Akisoma mwanzo mwanzo wa suratil Kahfi, fatakunu bardan wa salama, ule moto wake utageuka uwe ni baridi na ni amani, kama kanat naru ala Ibrahim, kama namna moto ulivyokuwa baridi na amani juu ya Nabii Ibrahim. Na ndio maana zikawa zimepokewa ahadithi za kutuhimiza tuwe tukisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, kwamba Muislamu siku ya Ijumaa ni sunna asome Suratul Kahfi. Suratul Kahfi yalinda kutokamana na fitna ya Masihi Dajjali. Yule ambaye ataisoma Suratul Kahfi kuanzia ile Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, lau atatokeza kama ilivyo katika hadithi, nafikiri ni hadithi ya Imamu Ali, lau atatokeza katika wiki hiyo, basi hawezi kumdhuru yeye kwa ile Suratul Kahfi anayoisoma. Lakini nao pia siku hizi akimbiwa hiyo Suratul Kahfi, mtu ataka aingie masjid siku ya Ijumaa, khutba endelea ama swala yakimiwa, lakini kwamba atakwenda kabla apate ngaa nafasi ya kusoma Suratul Kahfi haipati. Zile hadithi za Mtume za targhib kwamba tuende misikitini mapema, hasa siku ya Ijumaa, zimetupwa. Mtume alituonyesha mambo makubwa. Atakayekwenda Ijumaa katika saa ya kwanza ni kama ambaye ametoa sadaka ya ngamia, fakaannama qarraba badana, kama mtu aliyotoa ngamia. Ina maana njoo msikitini siku ya Ijumaa saa 1 atoaje. Atakayekwenda saa ya pili, ambayo saa ya pili tunaita saa 2, ni sawa na aliyetoa sadaka ya ng'ombe. Uwezo wa kutoa sadaka ya ng'ombe hatuna, basi njoo ile siku ya Ijumaa mapema saa ya pili utapata thawabu zile. Watu hawaje. Atakayekuja saa ya tatu ni kama aliyetoa sadaka ya mbuzi ama kondoo, hutoi wewe, basi njoo, watu hawaje. Atakayekuja saa ya nne ni sawa na aliyetoa sadaka ya kuku, hiyo pia watu hawatoi, basi njoo, pia hawaji. Atakayekuja saa ya tano, Mtume asema saa ya tano ni kama aliyetoa sadaka ya yai, pia hiyo watu hawaitaki. Mtume akasema baada ya hapo wale malaika Baada ya hapo hapati thawabu zozote, amekwenda kuswali Ijumaa, lakini hizi thawabu zilizotajwa yeye hana kitu. Lakini nani ulikwenda msikiti gani umekuta mtu saa 1? Labda kama watu wametembelewa na watu wa tablighi, ndio wale watu wa tablighi huwa wenyewe kwa sababu wako pale wataketi mapema na nini, kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, lakini vinginevyo haumpati mtu mida ya mapema siku ya Ijumaa abadan. Hizi thawabu hakuna anayetaka, sote upande wa thawabu tuko vizuri. Kwa hiyo hizi ya Rasulullah masahaba walikuwa wakizitajia, lakini sisi tuko sawa. Kwa hiyo na hivi kama tunasema hivyo, lakini mwenye kuisoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa atayapata haya, na kwa kuwa hadithi imetaja siku, basi hata ukisoma baada aljumaa, hata ukisoma saa 9, saa 10, maadamu bado tuko ndani ya siku ya Ijumaa, bado wewe umeisoma ile Suratul Kahfi. Lakini nani anayesoma baada ya swala? Kama kuna wakati una nishati ni kabla ya swala. Baada ya swala nani amesoma Suratul Kahfi? Ila wachache ambao Mwenyezi Mungu amewafikia kufanya hivyo. Basi Mtume ametoa nasaha hapa, ametoa wasia, atakayeonjwa na moto wa huyu Dajjal, kwanza amwombe Mola amwokoe, pili asome mwanzo mwanzo Suratul Kahfi, ule moto hautomuunguza. Mtume akataja fitna nyingine ambayo hii ni kama alama ya saba kwa namna tulivyozitia alama. Mtume akasema wa inna min fitnatihi, na miongoni mwa fitna za huyu Masihi Dajjal, ayaqula lil a'rabiyyi, atamwambia mbedui. Mbedui ni Mwarabu yoyote wa shamba. Kuna wale Waarabu wa mijini na wale Waarabu wa mashambani. Wale wa mashambani wamepatiwa jina huitwa al-A'rab. Ukisema Arabi hujulikana ni Mwarabu ambaye si mtu wa mjini, bali ni mtu wa kutoka shamba. Sasa atamwambia Mwarabu wa sampuli hiyo, in ba'athtu laka abaka wa ummaka atashhadu anni rabbuka, nikikufufulia babako na mamako wakakusimamia hapa mbele saa hii, utanikubali kwamba mimi ndo Mungu wako wewe? Hivi sasa ukisema naam na wafufua, utanikubali? Katika hali ya kuwa yamuuliza hivyo, yule atamwambia naam, ukiwatoa nitakukubali, watoe babangu na mamangu na wamekufa. Mtume asema fayatamathalu lahu shaytanani fi surati abihi wa ummihi, hapo kutajitokeza mashetani wawili, mmoja atajifananisha na sura za babake, shetani mwingine atajifananisha na sura za mamake, kiasi kwamba ukiwatizama utaona huyu baba na huyu mama. Na tunajua kama tulivyotaja juzi kwamba sheitani mtu ambaye amenyimwa kujifananisha naye ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Tuliobakia sote ana uwezo wa kujifananisha na sura zetu na ukadhania ni yule mtu kabisa. Ukapatana na mtu ukadhania ndiye, na labda mkaketi mkazungumza na ni shetani, ana uwezo. Sasa kutatokeza mashetani wawili, mmoja sura ya baba, mwingine sura ya mama, lakini ukiwatizama huoni kwamba mashetani, waona kwamba baba na mama. Wale mashetani wakijitokeza, wao wenyewe wataanza kumwambia ya bunayya, mtoto wetu, ittabi'u, mfuate, fa innahu rabbuka, Mungu huyo Mungu wako, angalia tukufua sisi, wewe mtu njoo tuguse, mimi babako ama mjui babako, mimi mamako, muamini. Baba na mama wamehimiza mtoto amwamini yule Masihu Dajjal. Yule ambaye imani yake ni dhaifu tayari atafanya nini? Atamwamini. Yule ambaye imani yake ni ya nguvu atajua kwamba haya ni yale niliyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akataja fitna nyingine ambapo kabisa ni alama ya nane. Mtume akataja wa inna min fitnatihi ayusallitu ala nafsin wahida fayaktuluha yanshuruha bilminshar. Katika jumla ya fitna.
Mpaka asifike? Na maana atafika Kisauni. Kwani kuna nini Kisauni mpaka asifike? Mtume amesema atafika kila ardhi ila Makka na Madina ndio ambazo hataweza kuziingia. Maana yake ardhi zilizobakia usiulizi hata moja. Wewe jua taja Makka na Madina, zilizobakia atakwenda. Huyu bwana atawaambia, nataka niwaonyeshe mimi Mungu, namuua huyu mja wangu. Atachukua msumeno, ataanza kumkata nao yule mtu kuanzia kwenye kichwa. Mtume asema hata tulqa shiqain, mpaka yule mtu aanguke vipande viwili. Amempasua, amemgawanya kabisa. Akianguka pande mbili, ataanza kuambia watu, undhuru ila abdi hadha, sasa sishamuua, muangalieni, fa inni ab'athuhu, mimi nitamfufua, angalieni tu nyinyi wenyewe. Nikishamfufua, thumma yazumu anna lahu rabban ghairi, atadai huyo ana Mungu mwingine, niangalieni tu. Akisema maneno hayo, atamwambia yule mtu inuka. Hadithi ya Mtume asema fayabathuhu Allah, atafufuliwa na Mungu. Ili mradi tu iwe kwa watu ni mtihani, atafufuliwa yule mtu na Mwenyezi Mungu. Wale wenye kupotea ndio watazidi kupotea, lakini wale wenye imani thabit bado wajua huu ni urongo. Ndio maana ukaambiwa muombe Mwenyezi Mungu akulinde na fitna Masihi Dajjal kila ukiswali, kwa sababu waweza ukaona wewe una imani na ukamfuata, waweza ukaona mimi Muislamu na akakuteka. Muombe Mungu akulinde naye, usiombe kukutana naye. Usiseme ya Rabbi nikutane naye ili mpate kupambana naye, nimjibu, nimpinge. Mtume ametuomba tujilinde tusikutane naye kabisa. Waweza ukaona utaweza kutoboa, kumbe wapi usitoboe. Huyo mtu Mwenyezi Mungu akimfufua ataanza kumwambia Dajjal, al-khabith, mchafu wewe. Namwambia Dajjal, wallahi mimi sikuwa nakujua wewe vizuri kama ambavyo sasa nakujua. Yaani kuanzia huku zamani mimi najua kwamba wewe ndio Dajjal, lakini waona baada ya kunikata na msumeno na kunirejesha, ndio nimekujua kwamba wewe ni mrongo. Wewe umenifufua saa ngapi wakati mimi nafufuliwa na Mwenyezi Mungu? Nimekujua kabisa. Yule mtu amjibu, kuonyesha kwamba huyo atakayemjibu hivi ni katika wale watu ambao imani zao zitakuwa imani thabiti, watakuwa ni watu ambao waamini Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kwa hiyo huyu ana jumla ya fitna nyingi, fitna za kuwa na moto na pepo, fitna za kumfufulia mtu babake na mamake, fitna za kumuua mtu kisha awaambie watu namfufua, na nyinginezo. Mtume katika kuendelea kuzieleza sema, wa inna min fitnatihi, miongoni mwa fitna zake na mitihani, ayamura samaa an tamtura, ataziamrisha mbingu zimwage mvua, fatamtur, na kwama kweli mvua itaanza kumiminika. Mbingu toa mvua, mvua itaanza kushuka hapo, na ataiamrisha ardhi itoe mimea, ardhi itatoa mimea hapo. Yaani akisema lafanyika, ili kwako iwe mtihani, wale ambao ni waumini wa kweli wajulikane, na wale ambao ni waumini wa urongo nao pia wajulikane. Wakati huu kama tutakavyokuja kuelezea mbele, atakuwa na jeshi nyuma hiyo, kwamba watu wamemwamini, yuwaitembea hii ardhi nyuma yuwafuatwa, watu wameacha shughuli, wameacha maisha, twamfuata Mungu kimaoni yao. Akienda huku anaye nyuma ana umma mkubwa yotembea nao. Akifika mahali ili kusudi akifanya jambo wale waona, angalia Mungu amefanya, wale wazidi kumwamini. Mtume asema Mungu pia atamjalia huyu miongoni mwa fitna zake, ayamurra bilhayy, ataweza kupita kwenye kijiji ama kwenye mtaa, akipita fayusaddiqunahu, Kijiji chote kitamkubali kwamba yeye ndiyo Mungu. Kikimkubali, fayamuru samaa an tamtura, ataziamrisha mbingu pale pale zimwage mvua. Baada ya kuziamrisha, ataiamrisha ardhi itoe mimea, na ndo zatoa. Kisha pale pale atawaamrisha wale wanyama waanze kutoa maziwa wanyama wao. Mtume asema mpaka wale wanyama watakuwa watoa maziwa ambao hawajawahi kutoa, na watakuwa wanene, ni wanyama wenye afya, kwa sababu malisho yako. Watakuwa wanyama wanene kweli kweli, wana maziwa makubwa kwa ile kumwamini kwao. Na yeye akawaambia, sasa nitawapa mvua, nitawapa mimea, maziwa, yani itakuwa hicho kijiji kiko katika raha ambazo ukweli wa maneno hakiko kwenye raha, ndio kishangamia hicho kijiji. Lakini watayaona maisha yao yamewabadilikia, yamekuwa maisha mazuri ya nyama. Mtume asema na atakipitia kijiji kingine, akikiamrisha, akitaka kimwamini kitampinga, ataziambia mvua zisitoe ardhi, yani mawingu asitoe mvua, ardhi isitoe mimea, wanyama wasitoe maziwa, na itakuwa hivyo. Wanyama hakuna kitu, njaa, maisha yatakuwa mabaya. Wale wenye imani dhaifu wataona, wacha tumfuate yule Mungu kweli bwana, angalau kuanzia alipotuapiza mambo hayo. Kumbe ni mubakie hivyo hivyo, nyinyi ndio mmepona, nyinyi ndio mmefaulu. Masihu Dajjal, ndugu zangu, ni fitna kubwa katika hii ardhi. Atakuja kuivuruga ardhi baada ya kuwa Mahdi ameitengeneza, Mahdi ameinyoosha, Masihi atakuja kuivuruga. Na ndio maana Mwenyezi Mungu atamteremsha Nabii Allah Isa kuja kumaliza, kwa sababu ile fitna atakayoileta ni kubwa, hakuna namna ya kumalizika ila Nabii Isa ashuke katika hii ardhi kuja kumaliza huyu Almasihu Ad-Dajjal. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wa innahu la yabqa shay'un min al-ardi illa wati'ahu wa dhahara alayhi, hakuna sehemu katika ardhi itakayobakia ila ataifikia na atapata watu huko. Hakuna sehemu itakayobaki, atafika. Ndio maana akaitwa Almasih, atatembea sana, hakuna mahali ila atakanyaga. Mtume asema illa Makkata wal Madina, isipokuwa Makka na Madina hawezi kufika. La yatihima min naqabin min anqabiha, hatoweza kuingia Makka kwa kuta yoyote miongoni mwa kuta zake au njia yoyote miongoni mwa njia za kuingia Makka, illa laqiyatuhu almalaikatu bisuyufi saltatan, malaika watakuwa wamemsimamia, wameshopoa mapanga yao, shahiratan suyufuha, wameyatoa mapanga wale malaika wako tayari. Wataka nini wewe? Makka na Madina. Saltatan maana yake wameyashopoa wale mapanga, songea tu kukata kichwa. Shahiratan suyufaha, wameyachomoa ili wammalize. Atakuwa hawezi kusongea kwa sababu hakuna kiumbe ambaye ana nguvu mbele ya malaika. Wale malaika Mwenyezi Mungu amemsifu akatuambia, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika hawaachi lolote wanaloamrishwa, lolote. Wakiambiwa akisongea muone watakuwa. Kwa hiyo wako kwenye Makka na Madina, wameizunguka miji, wametoa mapanga yao. Songea, tumeamrishwa kusongea, utakuwa songea. Ndio maana hamtaweza kusongea. Atakaa nje ya Makka na Madina ana huzuni. Watu wa Makka na Madina watakuwa wako salama, lakini si wote, si wote. Mtume asema malaika wakiwa wanamngojea na mapanga ameshindwa kuingia, atakwenda sehemu inda dharibi al-ahmar ama dhuraibi al-ahmar ama dharib wallahi al-ahmar, atakwenda hapo kwenye dharib. Ni kitu chochote kilichoinuka juu namna hii, mfano wa kichuguu, atakwenda kwenye hicho, ataketi kule juu, atashukia hapo. Itakuwa Kote nishakwenda, nishapoteza watu, umma huu nashindwa kuingia hapa tu na watu wangu huku pia lazima wanifuate. Wakati huu ameketi yafikiria la kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fatarjufu almadinatu biahliha thalatha rajafatin, Madina itatetemeka mitetemeko mitatu. Ile Madina pamoja na Maka zote zitatetemeka mara tatu. Hapo sasa ndipo ambapo hakutobakia mnafiki hata mmoja, si wa kiume wala si wa kike, ila watatoka wajipeleke wenyewe, wende wakamwambia tukuja sisi ni wafuasi wako. Kule Maka na Madina kule kuna wanafiki kama ambavyo walikuwa wakati wa Mtume. Ama wanafiki hawakuwa zama za Mtume? Walikuwa wapi? Madina na Maka, na watakuwa pia, watakuwa wako kule Maka na Madina, watatoka kujipeleka. Baadhi ya riwaya zaelezea mtu atamfunga kamba mkewe na dadake na binti yake wasitoke, atawaambia musitoke, huko nje ni kubaya, mukitoka mutamfuata Dajjali. Atawafunga kamba kabisa ndani na watatoka. Kama wafuasi wake watatoka. Yule mkewe kumbe ni katika gurupu la watu ambao imani zao ni dhaifu. Mume peke yake kwenye nyumba ndio ambaye alikuwa imani yake ni strong, imani yake ina nguvu. Binti yake ni hivyo hivyo, alikuwa akimwona binti yake ajistiri akidhania mimi binti yangu mwema, kumbe ni jini mkubwa, lakini yeye tu ndio ambaye habari hana. Dadake hali hiyo hiyo, akidhania dadangu mashallah msalihina, kumbe wapi, wote ni balaa. Sasa wanataka kutoka nyumba, yuwazuia hawazuiliki, awafunga kamba lakini hawakai, wote wataka kutoka. Na kama kuna wafuasi wengi watakuwa mwandama, basi wanawake watamfuata wengi sana. Mtu akionyesha mtihani kidogo tu, tayari huyo, akionyesha hivi tu kidogo tayari wamfuata. Na ndio maana ikawa imani kwa mwanamke yatakaniwa iwe na nguvu zaidi, sawa sawa na ilivyo na nguvu kwa mwanamume. Imani haina cha ya mume na ya huyu ya mke, wote watakaniwa na imani thabiti, kwa sababu Dajjal hapotezi wanaume tu, apoteza wanadamu. Mwanamke si mwanadamu, atapotezwa. Ili mtu aokoke ni imani yake ifanye thabiti. Mtume asema Madina itatetemeka mara tatu, fala yabqa munafiqun wala munafiqatun illa kharaja ilayhi, hakutobakia mnafiki wa kiume wala wa kike, watatoka wenyewe. Madina itatoa uchafu, Makka itautoa uchafu, kuna wachafu. Mtu kukaa na mawazo kwamba kila aliyoko kule ni mwema, kinachofanyika kule lazima kifuatwe, hayo mawazo si mawazo sahihi. Kule kuna wema na kuna waovu, kama ambavyo kwenye ulimwengu mzima kuna wema na waovu. Wale waovu wote watatemwa na mji, tokeni, watajikuta watoka wao wenyewe, watakwenda kumfuata huyu Almasihu Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema hiyo siku itapewa jina, itaitwa Yaumul Khalas, siku ya kuokoka. Yani kama kuna siku ambayo ndiyo ya kuokoka, ukiokoka na siku hiyo wewe ushaokoka na moto, ni siku hiyo ya Masihu Dajjal. Masihu Dajjal katika hii ardhi ataketi jumla ya miaka 40. Miaka 40 yopoteza watu. Miaka 40 yuaenda mashariki, magharibi, kusi, kaskazi, yuataka kumaliza watu tu. Haui ni mpaka huo umempinga ndio akakumaliza. Wakati Mtume alipoyazungumza haya yote, kuna mwanamke mmoja alikuwa hapo mbele ya Mtume akiitwa Ummu Sharik, alimuuliza Mtume, fa aina al-arabu yawma idhin, Hiyo siku Waarabu wako wapi? Maka na Madina, Waarabu wameenda wapi? Hizi nchi za Waarabu zote, Waarabu wako wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, hum yaumaidhin qalilun, Waarabu siku hiyo watakuwa kidogo. Katika riwaya nyingine Mtume akasema wajulluhum fi baitil maqdis, na Waarabu wengi wao watakuwa wako Baitul Maqdis, kule Albaitul Maqdis ambao mpaka leo twaizozania, watakuwa pale. Mtume asema wa imamuhum al-hur, huko Baitul Maqdis waliko wao, na huyu kiongozi wao ni mtu mwema, ambaye huyu kiongozi ndio yule Al-Mahdi tuliomzungumza jana. Kwa hiyo wakati Masihu Dajjal yuendeleza fitina zake, Mahdi yuko Baitul Maqdis, na Waarabu wako lakini ni kidogo, na wao pia wako Baitul Maqdis, wanamfuata huyu imamu ambaye ni Al-Mahdi. Katika maelezo haya tuliyoyatoa mpaka hapa, ndipo ambapo tutataka hii hadithi tuikate, yaani tuisimamie hapa, kwa sababu kipande kitakachofuatia mbele kitakuwa chazungumzia ujio wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuja kumaliza huu Dajjal na namna mambo yatakavyokuwa. Sasa Dajjali maelezo yake tuliopewa na Mtume ni haya: yule ambaye yuaichezea imani, yani akijisikia yuasali, akijisikia yuacha, ndio kuichezea imani. Akijisikia yuafunga, akijisikia yuwala, ndio kuichezea imani. Mtu ambaye yuaichezea imani yake hainoi, haitengenezi, mtu huyu ndio ambaye atakuwa mwepesi wa kumfuata huyo Almasihu Dajjal. Na hizi imani zetu ndugu zangu zazidi na zapungua. Imani ya mtu kuna wakati huzidi na kuna wakati hupungua. Ikipungua mtu atakaniwa aizidishe, kama ambavyo ukafiri, kuna watu ukafiri wao umepungua, yani ni kafiri lakini hana neno, na kuna watu ukafiri wao umezidi. Katika aya Mwenyezi Mungu amesema, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra, wale walioamini kisha wakakufuru, wakarudi tena wakaamini kisha wakakufuru. Hawakutosheka na kukufuru huko, wakazidisha ukafiri. Ni ukafiri gani? Washakufuru wakazidisha. Ina maana ukafiri kuna mahali huwa uko ni ukafiri, na kuna mahali ukiwa ni ukafiri wa ziada, umezidi, kama ule tuliouona wa yule bwana akajifunga kamera kichwani, ya amechukua kabisa live, kisha akaingia msikitini kuua watu. Ule ni ukafiri uliozidi ule. Ukafiri kama ambavyo kwamba wazidi na wapungua, na ndivyo ambavyo imani pia huzidi na upungua. Na ndio maana Muislamu akatakaniwa kila siku afuate njia za kuzidisha imani yake. Mtume alimuuliza yule sahaba wake Haritha walipokutana asubuhi, akamuuliza kaifa asbahta ya Haritha, umepambaukiwa vipi? Yani leo yako vipi? Umeamkaje? Haritha akamjibu Mtume, asbahtu mu'minan haqqan ya Rasulullah, asubuhi ya leo mimi ni muumini wa kikweli. Ishara ya kwamba kuna waumini lakini si waumini wa kikweli. Ama Mtume ni muumini wa kikweli. Mtume akamwambia Haritha, unzur ma taqulu. Haritha, kuwa makini na unachokisema, usiseme tu wewe ni muumini wa kikweli. Fa inna likulli shay'in alama, kila kitu kina alama. Haritha, fama alamatu imanika, alama ya hiyo imani yako ya ukweli leo ni ipi? Unasema wewe ni muumini wa kikweli leo, alama kwamba wewe ni muumini wa kikweli ni ipi? Akaanza kumweleza Mtume, akamwambia Admatu nahari, mchana huu leo mimi hapa unavyoniona nina kiu, akikusudia nimefunga. Fa ashartu laili, usiku uliopita mimi nimekesha, akimaanisha niko kwenye tahajjud. Haya ndio mambo ya kuzidisha imani, kufunga, kuamka tahajjud, kuichukia dunia, imani huzidishwa. Amwambia Mtume, wakaanni andhuru ila arshi rabbi bariza, nikiangalia mbinguni imani yangu namna ilivyofikia ni kama naiona arshi ya Mungu iko wazi, naiona kabisa kwa namna nilivyo na imani. Amwambia nikitizama upande mwingine, kaanni andhuru ila ahli nari yataawuna ama yatadhaghawna fiha, katika riwaya nyingine, kama ambaye nawaona watu wa motoni wanapochomeka na kupiga kelele. Imani yangu imeongezeka, imefika huko. Mtume akamwambia hapo ulipofika, arafta falzam. Alimwambia mara tatu, arafta falzam, arafta falzam, arafta falzam. Hapo ulipofika Haritha, hapo ndipo panapotakikana, zuia hapo hapo. Mtume amwambia zuia hapo hapo, usirudi tena chini, zuia hapo hapo. Bimaana imani yako imefikia ile daraja ambayo ndio inayotakikana. Zuia, uhakikishe imani yako ifanye nini, haishuki chini ya hapo. Kwa hiyo imani ina tabia kufanya nini? Ya kupanda na kushuka. Mtu atakaniwa afanye bidii katika kuipandisha imani yake. Al-Imamu Ali karramallahu wajhahu alitupatia picha ya imani kuzidi. Alituambia hivi, lau kushifa anni alghita'u mazdadtu yaqina, lau hizi mbingu zitaondoshwa. Imam Ali asema, nikiangalia na uona moto ule, pepo ile, starehe za peponi zile, adhabu za motoni zile, asema imani yangu haitaongezeka popote. Sio kwamba ndo nitaanza kumbe ukweli naanza kuona kutawadhi sasa, moto ni ule bwana, wacha mswali. Imam Ali asema mimi ni hapa hapa, kwa sababu imani yangu ishaongezeka ikaongezeka mpaka imefika ile level, hata nikauona moto hapa nilipo ndio mwisho hapa. Imani yangu haiwezi kuongezeka zaidi hapa, ishafika mwisho manake, kwa namna zile imani zilivyozidi zikaenda juu. Na Muislamu atakiwa afanye harakati katika kuiongeza imani, sio kufanya harakati katika kuivunja ile imani yake. Imani kadri unavyoivunja ndivyo kadri unavyotengeneza mwanya. Lau wapatana na Masihu Dajjal, umeenda wewe, umekwisha. Lakini kadri unavyoizidisha ndio unavyotengeneza nafasi, lau wakutana naye utaweza kunusurika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuzizidisheni imani zetu, tuziongezeni imani zetu, na tumuombe Mola wetu atulinde na fitna ya Almasihu Dajjal, atuokoe na balaa za huyo Almasihu Dajjal. Mwenyezi Mungu atujalie katika waja ambao kwamba tutakuwa wenye kupata mwisho mwema, twende tukaipate pepo yake insha Allah Taala. Basi kwa haya tunazungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.